Maneno ya wimbo maarufu wa imani yalipatikana yakiwa yameandikwa kwenye kuta za hospitali ya wagonjwa wa akili zaidi ya miaka 100 iliyopita. Majengo ya zamani ya taasisi yalikuwa yakibomolewa wakati shairi hili lilipogunduliwa, na lazima niseme, haikuwa mahali palipotegemewa kabisa kupata maneno haya mazito ya imani. Mtu aliyeitwa F. Lehmann alikuwa ameandika beti kadhaa za wimbo aliokuwa anaandaa kwa ajili ya kanisa lake, na alipogundua kuhusu maneno haya na kuyasoma, aliongeza kama beti ya mwisho kwenye wimbo wake. Haya sasa yamekuwa baadhi ya maneno maarufu zaidi katika historia ya nyimbo za Injili. Lakini kama unaweza kufikiria, yaliandikwa kwa kuchorwa kwenye ukuta wa hospitali ya wagonjwa wa akili na mshairi asiyejulikana. Maneno yake ni haya: kama tungemimina wino baharini na anga yote ikawa karatasi, kila jani duniani likawa kalamu, na kila mtu akawa mwandishi kwa kazi, kuandika upendo wa Mungu juu, kungekausha bahari yote, wala gombo lisingeweza kubeba yote, hata likinyoshwa kutoka anga hadi anga. Wow, hii ni kauli ya ajabu sana kuhusu kina na upana wa upendo wa Mungu. Unaanzaje kuzungumzia mada kama hiyo kubwa kama upendo wa Mungu? Basi hebu nigawanye mada hii katika maswali matatu ili tujaribu kuikaribia mada hii kuu. Kwanza, ni watu wa aina gani Mungu anawapenda? Pili, ni upendo wa aina gani Mungu anatupatia? Na tatu, tunaitikaje kwa upendo wa aina hii? Leo tunarudi tena kwenye Warumi 5 na tutaenda kujibu maswali haya, na hili hapa tena ni swali la kwanza. Mungu anawapenda watu wa aina gani? Paulo anajibu hapa kwenye mstari wa 6. Kwa maana wakati tulipokuwa bado wanyonge, Kristo alikufa kwa ajili ya wasiomcha Mungu kwa wakati wake. Kwa hiyo ni wazi Mungu anawapenda watu wasiojiweza. Neno la Kigiriki hapa asthenes linamaanisha mtu asiye na nguvu kabisa. Sasa ni wazi katika muktadha huu Paulo anazungumzia mwanamume au mwanamke asiye na uwezo wa kumpendeza Mungu. Wakati mwingine tunazungumza kwa mafumbo kuhusu mtu ambaye hana nguvu hata ya kuinua kidole. Basi hiyo ndiyo picha hapa. Hatuwezi kumpendeza Mungu kwa sababu sisi ni wasiomcha Mungu na hatuna msaada kabisa. Sasa hebu nikuambie, hii kwa kweli ni habari njema. Mungu hampi mtu upendo wake kwa sababu anadhani anastahili. Hawaokoi watu ambao wamejithibitishia wao wenyewe kuwa wao ni wa kiroho. Hawakomboi watu wanaoonyesha dalili za kuwa na uwezo. Hapana, anawapenda na kuwakomboa wale ambao wamekufa kiroho, wasio na msaada kiroho, wasiomcha Mungu kimaadili, wenye dhambi kwa kukiri, watu wanaojua hawawezi hata kuinua kidole kujiokoa. Paulo anatuambia kwamba Mungu anawapenda watu hao. Anaandika hapa kwenye mstari wa 8, Mungu anaonyesha upendo wake kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wenye dhambi. Neno lililotumika hapa kwa ajili ya wenye dhambi linatafsiri neno la Kigiriki linalomaanisha mtu anayekosa shabaha. Mwenye dhambi basi si lazima awe mtu aliyepotea sana na anaishi maisha maovu sana. Kila mtu ni mwenye dhambi kwa sababu kila mtu anakosa shabaha, lengo, na lengo ni utakatifu wa Mungu. Tunapenda kufikiri wenye dhambi ni wale watu wabaya sana huko nje. Unajua, labda unamfikiria yule mwenzangu wa chumba chuoni ambaye alidanganya ili apite masomo yake. Naam, alikuwa mwenye dhambi. Au mwanamke huyo anayefanya kazi kwenye kabati karibu nami, unapaswa kusikia anachofanya wikendi. Acha nikuambie, yeye ni mwenye dhambi. Lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inatupa neno hili sisi sote ambalo Paulo aliandika mapema nyuma katika sura ya 3, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Sisi sote tunapungukiwa, sisi kuja mfupi, sote tunakosa alama. Hiyo ni kwa sababu sisi sote ni wenye dhambi. Ndiyo, hiyo ni ukweli, lakini ni habari mbaya, lakini kuna habari njema kwa njia. Ikiwa wewe ni mwenye dhambi, unastahili wokovu. Ikiwa unakubali kwamba wewe ni mwenye dhambi, nadhani nini? Vema, wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu anawapenda. Sasa kama wewe ni Mkristo, sasa uwe mwangalifu hapa. Kama unafikiri unastahili upendo wa Mungu kwa sababu sasa unaishi kwa uaminifu kwake, ngoja nikuambie, hutawahi kujisikia salama kabisa ndani yake, kwa sababu unajua bado ungeweza kuwa mwaminifu zaidi. Utaogopa kwamba unaweza kufanya jambo fulani au labda kutofanya vya kutosha kustahili upendo wake. Basi ngoja nikuambie mpendwa, hukustahili hata mwanzo na hutawahi kustahili. Kwa nini? Kwa sababu huna msaada. Wewe ni mwenye dhambi. Kila siku, hata kama Wakristo, tunakosa alama na tutaendelea kukosa alama ya utakatifu mbele za Mungu hadi atakapotupeleka nyumbani na kututukuza. Kwa hivyo, hebu tugundue kile ambacho Paulo anasema hapa, jibu la swali la kwanza. Mungu anapenda watu wa aina gani? Anapenda watu wasiojiweza, wenye dhambi. Je, huyo ni wewe? Naam, basi unastahili. Sasa Paulo anajibu swali la pili. Je, ni aina gani ya upendo ambao Mungu hutoa? Anatupa jibu hapa kwenye mstari wa 7. Kwa maana ni vigumu mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, ingawa huenda kwa ajili ya mtu mwema mtu akathubutu kufa. Lakini Mungu anaonyesha upendo wake kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wenye dhambi. Ona, aina ya upendo ambao Mungu anatoa ni ule unaokufa kwa ajili ya watu wasiojiweza, wenye dhambi kama sisi. Sasa hili ndilo swali la mwisho, unapaswa kuitikiaje upendo wa aina hii? Kweli, kwanza kabisa unapokea. Ni zawadi. Ifungue, itumie. Paulo ataandika katika sura inayofuata maneno haya, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hiyo ni Warumi saa 6:23. Unaona, Paulo hataki tukose jambo hili. Anasema uzima wa milele sio tu zawadi. Je, umeona msisitizo? Ni zawadi ya bure. Ninaamini kuna watu wengi wanaonisikia sasa hivi ambao hawana zawadi ya upendo wa Mungu kupitia Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kuilipa. Wanaenda wataonyesha Mungu kwamba wanastahili. Wanaenda wataipata kwa juhudi za maisha yao yote. Wanaamini kabisa kwamba Mungu anawapenda kwa sababu wanastahili upendo wake. Je, hiyo inakuelezea wewe? Je, umekuwa ukimsikiliza Paulo hapa? Mungu huonyesha na kutoa upendo wake kwa wenye dhambi, kwa adui zake, kwa watu wasiojiweza ambao hawawezi kupiga risasi moja kwa moja maishani. Wanashika, wanaendelea kukosa alama ya utakatifu. Na kwa hivyo hapa kuna habari njema. Hii, unaweza kupewa zawadi hii ya bure. Hulipii zawadi ya bure. Ujaribu kupata zawadi ya bure. Ifungue tu na kumshukuru Mungu kwa hilo. Unajua, napata kuvutiwa sana kwamba Warumi 5:8 ndiyo aya iliyochochea uamsho mkubwa wa Welsh mwaka 1904. Nimesoma kuhusu Evan Roberts. Alikuwa muumini mchanga aliyekuwa anamsikiliza mhubiri wa Injili aitwaye Seth Joshua akihubiri juu ya andiko hili hili tunaloangalia leo, aya ya 8. Lakini Mungu anaonyesha upendo wake kwetu, na aliguswa sana na aya hii kiasi kwamba alianza kulia alipokuwa akihubiri na kuinukuu. Yeye alianguka chini mbele za Bwana na kuomba. Baadaye angeandika, kitu kilichonishangaza ni kwamba Mungu angeweza kuonyesha upendo wake kwa wanadamu wakati hakukuwa na chochote cha kustahili upendo huo. Basi kwa miezi 13 iliyofuata, Evan Roberts aliomba kwamba uamsho ungekuja katika nchi yake ya Wales huko Uingereza ya Muungano wa Ufalme wa Britania Kuu.
Alijihisi kwamba Mungu anataka ampe changamoto vijana wa kanisani kwake na kweli akaita mkutano maalum. Mkutano huo uliendelea hadi usiku wa manane na huo ukawa mwanzo wa uamsho usiokoma. Milango ya kanisa haikufungwa usiku wala mchana kwa miezi mingi, na kutoka kwenye kanisa hilo dogo, uamsho ulienea kama moto wa nyika. Na ilipokuja kutulia hatimaye, zaidi ya watu 100,000 walikuwa wamekuja kwa imani kwa Kristo, wakimkiri hadharani kupitia ubatizo na kujiunga na kanisa. Nini kilileta harakati kama hiyo ya Roho wa Mungu? Ni ukweli wa andiko hili kwamba Mungu anaonyesha upendo wake kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wenye dhambi. Basi na nikuulize, je, unahitaji uamsho leo? Basi kama wewe si muumini, pokea zawadi ya bure ya upendo wa Mungu. Kwa wale wenu ambao tayari mmeipokea sasa kama Wakristo, tegemeeni hiyo. Hii ni dhamana kutoka kwa Mungu. Andiko hili ni zawadi yake na pia ni dhamana yake. Paulo ataandika baadaye kwamba hakuna kitu kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Hakuna kitu. Na niwaambie wapendwa, hakuna kitu maana yake ni hivyo hivyo. Hakuna kabisa kinachoweza kuondoa zawadi uliyoipokea, zawadi ya upendo wa Mungu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.